Timu kubwa, timu bora. Sisi tulicheza kwa kupokea maelezo ya mwalimu. Mwalimu alichotuelekeza tumekifanya kile kile, na ndio maana umeona ile faida ambayo tulioipata.
Pengine kipi hasa ambacho mwalimu alikuwa anawahimiza, kwa sababu tumeona mwalimu tangu mwanzo mechi inaanza amesimama mpaka mechi inamalizika, na alikuwa anaenda na yeye sambamba, twende mbele turudi nyuma kama Wajapani.
Alituhimiza hasa tucheze kwa nidhamu na tujiamini, japokuwa wao ni timu kubwa, ni watu kama sisi, kwa sisi tunaweza tukafanya chochote, ila tu ni timu kubwa, twende kwa nidhamu, na tulichokifanya tumefanikiwa, japokuwa tumepata matokeo hafifu.
Tuzungumzie ile goli, pengine uliona wapi mlikwama mpaka goli linaingia? Kwa sababu kama ni kuzuia mlikuwa mmefanya kazi kubwa, kama ni kuchukua mipira mmechukua, wapi mmefeli kwenye kufungwa lile goli, lakini pia wapi mmefeli kushinda, kwa sababu mmetengeneza nafasi pia.
Ni mistake tu ndogo ndogo kwenye mchezo zinatokea. Kwenye mchezo wa mpira lazima ufanye makosa, mwenzako anakuadhibu. Ni kweli sisi tumefanya makosa, akaja akatuadhibu.
Kuna muda tumeona kama mnagogora nyewe wenyewe kwa wenyewe kule nyuma, tukaona kama ubishi mbona ni mwingi, ilikuwa imetokea nini na kwa nini mlifikia ile hatua tena?
Tempa tu ya mchezo ni kawaida. Unajua ukiwa damu imefanya kazi sana, ukimwelekeza mtu taratibu anaweza kaona kama unamkemea, lakini ni alikuwa maelekezo tu ya kimchezo, tukae sawa, tusije tukafanya tena makosa akapata goli. Ni hivyo tu.
Pengine mlitegemea hiki kufungwa bao moja au mlikuwa mnadhani hapa hata kama tukizuia leo lazima tuishie hata 4 bila au 3? Mlitegemea pengine hichi?
Sisi tulitegemea ushindi. Hatutegemea kufungwa eti tufungwe goli chache. Sisi tulitegemea ushindi. Ehe, na ndio maana umeona sisi tumepiga shoot on target zimeonekana nyingi. Tulitegemea ushindi. Sio kwamba tulikuja hapa tuseme eti tuje tuzuie tufungwe magoli machache, hapana. Sisi tulitegemea ushindi.
Pengine hatua hii ambayo umetoka mngepita, ingetokea mkapita, mlikuwa mnajiona wapi sasa? Kwa sababu tumeona kama ni mpira mmeupiga mwingi na waliobaki mnyama ndo alikuwa anaonekana kama ni mgumu sana. Mlikuwa mnajiona wapi baada ya hapo?
Ilikuwa mpaka finali mzee.
Au lingebebwa kabisa?
Lingebebwa kabisa, yani mpaka finali tungechukua, kwa sababu hiki ndo kilikuwa kizingiti kigumu. Manake tungekipita hiki, finali ilikuwa kwetu nyepesi sana.
Watu walikuwa wanajiuliza kwa nini leo umekuwa kama nyuki, kwamba hadi namba umezichanganya, unakuta mtu kakimbia kule karudi huku, lakini mpira bado mnao, kwa maana ya kwamba mmecheza kwa kupambana. Ni morali ya kila siku mko nayo ama ni baada ya kukutana na Simba mmekamia mkasema leo lazima kieleweke?
Ndo timu yetu ilivyo sisi hivi. Ndo timu yetu ilivyo, ni morali ya kila siku na ndo mchezo wetu ambao tunaucheza, ndo maana umeona leo tumefika hapa.
Sawa, tuambie utofauti. Mmecheza na Simba lakini pia mmecheza na Yanga. Utofauti ambao umeona hizo game ni upi baada ya mchezo huu kumalizika?
Utofauti wao sio mkubwa, ni vile vile tu, wote wana process vizuri, wote wanacheza vizuri na wote ukifanya makosa wanakuadhibu, ila tuliongeza tu makini leo, makosa ambayo tuliofanya mechi iliyopita tukaja tukarekebisha kidogo, na ndio maana umeona amepata goli moja.
Sawa, sasa wakati tunamalizia kabisa, tukunongoneze hii, tutakunongoneza na tunongoneze, mtu ambie yupi ambaye alikuwa msumbufu sana mle ndani, mle kati, aliyewasumbua sana kwa upande wa Simba?
Aliyetusumbua sana?
Kimya, hata kimya kimya tu.
Amna, wote wamecheza tu kwa kiwango sawa, amna aliyotusumbua. Na ndio maana umeona hakuna mtu ambaye alikuwa kwao wao kama key player kusema wanamtegemea anaweza kafanya lolote. Hakuna mtu ambaye alitusumbua, hapana. Wote wamecheza kwa kiwango kimoja, tuliwamiliki, ndio vile mistake tumefanya wakapata goli.